Sasa kitu ambayo imebaki mambo ya chuo kikuu, amesema tutaangalia mambo ya chuo kikuu ili Kitale hivi vile vile iwe na nini, na hospitali ya Kitale hatutaki tu iwe kama ati county referral hospital, tutainua mpaka iwe level 6 reference hospital. Hakuna haja ya watu kutoka hapa kwenda kule nini kule Moi ati Eldoret. Kitale itakuwa na level 6 hospital yake yenyewe. Sasa wacha niongee juu ya mambo ya ardhi. Ardhi yale ambayo Ruto anaongea juu yake, anaongea kama mwendawazimu. Tunaongea kama mwendawazimu, na mtu ambaye ni mwizi, sio? Ya hii kutoka mlima Elgon hadi mlima Kenya ilichukuliwa na wale mabeberu wakati wa koloni. Wale masettlers walioletwa na mbeberu mmoja kwa anaitwa Lord Delamere, ndiye aliweka mkataba na serikali ya koloni kuleta wazungu kuja hapa kusettle hapa kwetu, na walipewa maekari maekari kama masettlers. Wakati uhuru ulikuwa inakuja sasa, manake hiyo ardhi ilikuwa ichukuliwa na serikali. Sasa hiyo ikawekwa chini ya usimamizi ya serikali wakati uhuru ilikuja, na serikali ilikuwa na haki ya kupatia mtu yeyote ambaye alikuwa na haja na ardhi, sio? Kwa hivyo Wakenya wengine ambao walikuwa kuna upungufu ya ardhi kwao walikuja hapa eneo ya Trans Nzoia, sivyo? Hapa kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakalenjin, kuna Wakamba na kadhalika, sio? Pale wewe huko hapa ni yako, hakuna mtu anaweza kutoa wewe hapa. Hapa ni Kenya, si hapa ni Kenya? Si wewe ni Mkenya? Si wewe ni Mkenya? Huyu ambaye anaongea kama namna hiyo si mtu mwenda wazimu, eh? Tunataka kuhakikisha nyinyi ya kwamba hakuna mtu ambaye ataguza nyinyi hapa, na tunajua hapa kuna wale masquatters hapa ambaye hawana ardhi. Tuko hapa vile vile na ardhi ambayo inamilikiwa na ADC, sivyo? Tutawasettle hao masquatters, tutachukua ekari 10,000, tutasettle watu ndani ya hizo shamba ya ADC. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo mimi nataka sasa kuwahimiza nyinyi muwe tayari kutembea na sisi. Mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari nione?